Inayosema kuwa wanasayansi wa masuala ya baharini wanasema kwamba mwaka 2018 kiwango cha joto baharini kiliongezeka zaidi ya ilivyowahi kurekodiwa duniani. Wanasema hii ni kutokana na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Huko Afrika Mashariki, jamii mbalimbali zimeingilia shughuli ya utunzaji wa misitu ya mikoko kwenye fuo za baharini kusafisha mazingira. Amina Chombo ametembelea vikundi vya kijamii vinavyoendeleza shughuli hii. Tusikilize habari yake.
Misitu ya mikoko kwenye fukwe za Bahari Hindi ni ya kipekee kote duniani. Huzalisha hewa kaa maarufu carbon inayosafisha hewa chafu kwenye mazingira. Kenya ni taifa la kwanza kwenye biashara hii, mataifa yakiwa mbioni kupunguza uchafu wa mazingira kulingana na mikataba ya Kyoto, Japan. Gazi ni kijiji kidogo kilomita 45 kutoka mji wa Mombasa, kimefaidika na biashara hiyo kwa miaka 5 sasa. Wanakijiji wamenufaika na zaidi ya dola 15,000 kila mwaka wanapouza hewa kaa. Fedha hizo zinatumika kwa miradi ya elimu, maji, hospitali, huku wanawake na vijana wakipata ajira.
Sasa kwa sababu ya vile hii mikoko pamoja imenawiri hapa Gazi, tulipewa shahada mwaka wa 2017 na Equator Prize, na pia ilitupa moto na ikatupa nguvu tuombe msaada mwingine kutoka shirika lile la matumbawe ambao tunaita Coral Reef Initiative, tuende Vanga.
Pamoja na mpiga picha wa VOA, tunatua kijiji cha Vanga mpakani mwa Kenya na Tanzania. Zaidi ya watu 10,000 wanaishi hapa, wengi wakitegemea uvuvi. Wanahifadhi mikoko kwa eneo la ekari 460. Kuanzia mwezi Februari mwaka huu 2019 wataanza kunufaika na biashara hewa kaa.
Uwezo wetu ni mdogo. Hii shughuli tunaifanya kujitolea, na ukiangalia umaskini umetutanda, so tunahitaji tutekeleze majukumu haya kuhifadhi, na huku tunahitaji tujikimu.
Wavuvi wameona faida ya mikoko, samaki wameongezeka. Shirika la misitu nchini linatilia mkazo umuhimu wa uhifadhi wa mikoko.
Mikoko ni ya muhimu zaidi kwa maneno ya uhifadhi wa hii hewa kaa. Inaenda saa zingine unasema hata mara 10 zaidi more effective ama ubora wake katika kushikilia hewa kaa kushinda misitu mingine ya bara.
Hawa ni Vajik, kundi la wanakijiji wa Vanga, Jimbo na Kiwegu, watunzaji wa misitu ya mikoko. Ni kundi la watu wa tabaka mbalimbali, wengi wanawake.
Jukumu letu kubwa katika mikoko sisi kina mama ni kuipanda na kuitunza kwa sababu ya vizazi vya sasa na vya baadaye, na kuelimisha jamii pamoja na wale watoto pia tunawazaa, tuwaelimishe.
Ni shughuli ambayo itasalia katika jamii hizi kwa zaidi ya miaka 20. Vijana wa umri mdogo wanahamasishwa kupitia upanzi na uhifadhi wa mikoko. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP kwa ushirikiano na taasisi za mataifa za Afrika Mashariki zinatoa mafunzo. Mataifa wanachama 15 wa mradi wa Smart Seas Africa ikiwemo Shelisheli, Tanzania, Zanzibar na Kenya yanaendeleza shughuli hii. Sawia na Kenya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia wana taratibu na sheria za uhifadhi wa misitu ya mikoko. Amina Chombo, VOA, Mombasa.